Ni chini ya video hii hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa. Ni ukweli kwamba katika masuala ya kijeshi Urusi haiwezekani. Urusi imeshindikana. Ni vigumu sana kuishinda Urusi. Urusi haiwezi kushindwa kamwe. Kuongezeka zaidi kwa vita kutasababisha matokeo yasiyoweza kurekebishwa. Matokeo haya yatakuwa ni mabaya sana kwa wanadamu wote. Na kwanza kabisa, nchi zote, nchi zinazohusika moja kwa moja katika mzozo wa Rusi-Ukraini zitaathirika, zitadhurika, hazitoweza kurekebisha matokeo yatakayotokea. Ni mipango ya amani tu. Mipango ya amani ya nchi mbalimbali inapaswa kuzingatiwa, inabidi zingatiwe kwa umakini, na uamuzi wa kusitisha mapigano unapaswa kufanya. Kwa maoni yetu, mpango wa amani uliowasilishwa na China na Brazili unastahili kuungwa mkono. Hali ni ngumu sana. Urusi ni wababe wa vita. Wamepigana vita nyingi sana na wakashinda. Historia inaonesha hilo tangu miaka ya zamani sana. Historia ya vita pili ya dunia. Historia haiwezi kuwaangusha Warusi. Si maneno yangu, ni maneno ya kiongozi mmoja wa nchi moja duniani hapa. Kiongozi huyo anaongoza nchi inaitwa Kazakhstan. Ni rais wa Kazakhstan. Rais huyo anaitwa Kassym-Jomart Tokayev. Anaonya kwamba kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Ukraini kunaweza kuwa na matokeo yasiyoweza kurekebishwa. Tokayev ananikumbusha kiongozi wa nchi nyingine mwanachama wa NATO. Kiongozi huyo ni waziri mkuu wa Hungary. Waziri mkuu huyo anaitwa Viktor Orban. Viktor Orban amesisitiza na kusema kwamba ni vigumu kufikiria kushindwa kwa Urusi, ukizingatia kwamba Urusi ina maaskari shupavu, Urusi ina vifaa vya kisasa na Urusi imepiga hatua kubwa katika masuala ya teknolojia. Viktor Orban anaongelea hilo, lakini wanachama wenzake wa NATO hawamuelewi. Anapoongea hivyo, Marekani, Ufaransa, Ujerumani na vibaraka wao wanajidai wala hawasikia anachokiongea. Lakini historia, wanataka kuipindua historia, lakini historia inawahukumu. Kuishinda Urusi ni vigumu sana. Ni kazi kubwa kweli kweli. Ni vita gani vile ambayo Urusi imewahi kushindwa vita kubwa mno? Historia inanipeleka mpaka kule Afghanistan. Labda unaweza kusema Urusi ilishindwa kule Afghanistan kwa sababu haikutimiza malengo yake. Ni kwenye miaka ya 1980 mpaka miaka 1988. Vita ile ilikuwa kali sana, lakini hakuna nchi ambayo imewahi kwenda Afghanistan ikafanikisha malengo yake. Urusi alienda Afghanistan akakaa kule kwa miaka 8, lakini hakufanikiwa kuondoa utawala ule. Jambo hili pia limewakumba NATO. NATO walienda Afghanistan kwa zaidi ya miaka 20. Walienda kuwafukuza Talibani. Leo hii Afghanistan inaongozwa na nani? Sinaongozwa na Watalibani hao hao. Ile nchi imeshindikana. Hakuna ambaye amewahi kwenda Afghanistan kupigana akatoka salama. Wanajifanya ni wababe wa kivita. Mbona walishindwa kumwangusha Hitler mpaka walipokuja kusaidiwa na Urusi?
Kabla Urusi hajaingilia kati, vita ya pili ya dunia ilikuwa inaegemea zaidi upande wa Ujerumani. Ndio maana Wajerumani wanamchukia Mrusi na ndio maana Wajerumani wanamwogopa Mrusi. Mrusi alienda mpaka Ujerumani. Mrusi alisimika mpaka bendera yake katika ile nchi ya Ujerumani. Baadaye akasema hapana, mimi sina haja ya kuchukua nchi yenu, akaondoka. Lakini hakuondoka hivi hivi, aliondoka na kisiwa. Kisiwa hicho kinaitwa Kaliningrad. Alisema nawaachia nchi yenu, lakini Kaliningrad ni ya kwangu. Kaliningrad ni kisiwa kilichopo katikati ya Ulaya. Kaliningrad ni kisiwa kinacholeta kizungumkuti kwa nchi zote wanachama wa NATO. Ni kutokea pale Kaliningrad ambapo yes, Urusi imeweka makombora hatari sana. Makombora yake yote hatari yako kwenye kisiwa kile. Iskander, Sarmat, Torpedo, hypersonic missile zote ziko pale Kaliningrad. Wakati Kaliningrad imezungukwa na NATO masaa 24, NATO wanaiangalia Kaliningrad, wakati makomando wa Urusi pale Kaliningrad 24 hours wamewaangalia wanachama wote wa NATO. From Kaliningrad ndo sehemu ambayo Urusi inaweza ikashambulia nchi yeyote ile mwanachama wa NATO kwa urahisi zaidi. Nilicheka sana jana, nilicheka sana jana nilipokuwa nachunguza nini kilichotokea kule Tel Aviv, nikaambiwa kwamba ni kombora lililorushwa na Wayemeni. Kombora lile lilitumia dakika 11 na nusu pekee, yaani dakika 11 na nusu peke yake kutoka Yemeni mpaka Tel Aviv, na halikuweza kuzuilika. Ni kombora la namna gani? Na hayo ni makombora cha mtoto kwa makombora ya Urusi. That is my point. Kombora lililotumiwa na Wayemeni ni kombora mtoto mno kwa makombora ya Urusi. Je, itachukua dakika ngapi makombora ya Urusi kutoka Kaliningrad kuipiga Washington? Itachukua sekunde ngapi makombora ya Urusi kutoka Kaliningrad kuipiga London? London itasambaratishwa. Ndio maana wanahaha. Paris, Berlin ni dakika ngapi? Na mifumo ya ulinzi wa anga kweli inaweza kukubaliana na mziki wa makombora hayo? I am not sure. Hiyo ndo Kaliningrad iliyochukuliwa na Urusi kutoka mikononi mwa Wajerumani. Ukitaka unaweza ukaipekua hapo kwenye Google search Kaliningrad na tafuta The Battle of Kaliningrad kwenye vita ya pili ya dunia. Utapata mambo mengi sana hapo. Olaf Scholz ameshakubali, amesema bwana nyie bwana, kama mnawaruhusu wa Ukraine wa strike deep inside Urusi, nyie mruhusu tu, lakini mimi hapana. Ni katika kipindi ambacho Ujerumani inasemekana kwamba haina silaha za kutosha sasa hivi, inahofia sana kuingia kwenye mzozo mzito sana, mzozo na Urusi. Viongozi wengi wanajua ukweli tu, lakini basi tu, yaani unaweza ukasema ni viburi tu, wanajifanya waelewi tu, mambo mengi wanayaona tu, lakini basi tu, yani wameelewa madaraka tu. Ngoja nikwambie jambo moja linaloikumba dunia, ngoja nikwambie jambo moja linaloiangamiza dunia sasa hivi. Ngoja nikwambie jambo moja, kawaangalie viongozi wote wale ambao wameshiriki katika vita moja kwa moja dhidi ya Urusi sasa hivi. Tuanzie wapi vile? Hebu tuanzie Uingereza. Kiongozi wa Uingereza aliyeanza kuisupport Ukraine ni nani? Aliishia wapi? Na kiongozi wa Uingereza aliyepokea mikoba ya yule aliyeondoka akaenda na kuanza kuisupport Ukraine ni nani? Na leo hii yuko wapi? Yaani huyu aliyepo ni waziri mkuu wa tatu tangu hii vita ianze.
Na huyu naye akiendelea kuisupport Ukraine ataondoka tu, ataondoka haraka sana. Yaani, nenda mpaka pale Ufaransa. Kinachomkuta Macron Emmanuel kule Ufaransa unakijua mwanamizozo? Maisha ya Emmanuel Macron pale Ufaransa yanahesabika sasa hivi kama kiongozi wa nchi ile. Sasa twende mpaka Marekani. Joe Biden alitoka kifua mbele akasema, mimi napambana tena, nataka niendelee kuwa rais wa nchi hii, nitashinda. Alipigwa za uso akakimbia mwenyewe, akaamua mpishe mwanamama. Nakwambia kila mtu aliyempinga Putin wanaondoka wenyewe, watamwacha Putin madarakani. And that is Vladimir Putin, kazi yake ni kuwa put in.